Of course kwa huo mrengo,
Namna ambavyo alikuwa akiongoza, kila nikikumbuka yani inanijia taswira ambavyo alikuwa anadili na mauaji ya albino kipindi kile bungeni na uchungu ukamshika.
ila kweli kweli kisa una point. Siasa za utulivu, ukijaribu kuangalia watu ambao wakati wa mama hapa akiwa mwenyekiti wana zile siasa za ya wote,
Hizo siasa hapendi.
anataka siasa za
Yuko mwazi, kwani 4 R's tukizizungumza hapa kwenye gazeti la Mwananchi pia wameandika kuhusu uchaguzi utakavyokuwa kipimo cha 4 R's.
ila kweli
Anazitaja kwa uwazi kwamba anatamani kupata siasa zenye uvumilivu ndani yake. Uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni Exaudi. Yaani kwenye hilo jimbo wewe ni empty box, kichwa chako kwa kweli hakina chochote kichwani.
Unatulia.
Lakini Exaudi anatulia, baadaye anaita wananchi.
Nasema sawa.
Ni kweli niliambiwa kauli hiyo, lakini utulivu wangu ulikuwa unatengeneza hiki na hiki. Hizo ndio siasa za Samia. Sio za kichwa chako ni empty box. We hadi wewe ukioni cha kwako. Hizo sio siasa zake. Anatamani wanasiasa ambao wanaenda pamoja na yeye kwenye boti yake wawe wana uwezo wa kustahimili kwenye ukweli, wanasema ukweli, afu kwenye kuvumilia pia wanavumilia.
Kweli.
Na panapohitaji, nasema ukweli kwa sababu panapohitaji mabadiliko pabadilike. Wote hapa ni mashahidi kwamba miongoni mwa taasisi zilikuwa hatufikiri kwamba zinaweza zikashikika kuzifanyia mabadiliko ni pamoja na upolisi, mahakama, sio na nini. Ulishawahi kuziwaza kwamba kuna siku hakuna ambaye alikuwa hajui kwamba kuna unyanyasaji? Kuna namna ambavyo walikuwepo wengine sio waaminifu, unyanyasaji ulikuwepo, lakini yeye kaona tunahitaji kuzifanyia mabadiliko kwa sababu anaamini kwenye siasa hizo kwamba kila mtu aishi vizuri, awe na haki, anapata, ukitaka hiki haki yako unakipata.
Lakini hivi
Sasa hapo kwenye hao wote, kwenye haya ndio zungumza, bado hamumuoni Pinda.
Mimi
lakini unajua
Niko nikitafuta uungwaji mkono.
namuona, lakini kwa majina aliyotajwa nayo bado huwezi ukampa asilimia nyingi. Wasira, msimfikirie kwamba kwenye, msifikirie mbali sana Stephen Wasira kwangu mimi.
kwa
Mshauri mzuri.
Mshauri mzuri, nimemfuatilia sana kwenye mjadala yake akizungumzia 4Rs, anavyozichambua yeye.
Ila huwa anafoka.
Ni mtu ambaye unaona kabisa kwamba anaelewa kinachofanyika kwa sasa kwenye serikali hii kwa upande wangu. Lakini muone Wasira.
mimi simuoni kwa kweli, simuoni Wasira hata kidogo. Mzee Pinda namuona. Mzee Pinda namkumbuka kwenye tukio moja wakati wa bunge maalum la katiba 2014 alikuwa mwenyekiti wa, unajua ile bunge ilikuwa na kamati nyingi nyingi. Alikuwa mwenyekiti wa kamati namba ngapi ile? Jumbe moja akang'aka. Nakumbuka kabisa ile. Mheshimiwa, sisi tumepiga kura hivi na hivi. Mzee Pinda akamuita akamwambia tulia. Mambo yako hivyo. 2014 ile ni mtu ana calm.
Utulivu we.
Nikijaribu kumwangalia mzee Wasira wakati anapinga matokeo ya uchaguzi kule akiwa na Esther Bulaya, jinsi alikuwa anaongea na wanahabari, alikuwa na jamii.
Karibu tutazame yaliyopo kwenye magazeti na leo tutayachambulia hapa hapa. Tutakuwa tukiangazia vichwa vya habari vimesemaje.
Sawa sawa. Ehe.
Wale wananchi ndo sisi.
Wananchi wenyewe ndio sisi tutakuwa tukiyazungumza magazeti.
Tutafurahi.
Sawa bana. Sasa bana, mimi hapa nina Nipashe. Ukurasa mbele kabisa hapa, Meya Jacob na Malisa wakana kukamatwa na polisi.
Ile kesi hiyo inaendelea.
Kesi hiyo inaendelea jana.
Wao ndio wanaona, wao wanaenda kuulizia vipi jamani? Kesi yetu ipo.
Wanaitamani.
Wanaenda kuulizia ni kama vipi?
Mbona mtukamati?
Mbona mtukamati?
Ni starter.
Naona bwana
Jamani.
ita
Umeona wanaenda pale polisi pale, jamani, vipi jamani sisi
vipi mbona mtudaki?
Mbona sisi tunatakiwa tukamatwe? Na mtukamate.
tukamatwa mtushiki.
Unajua ukamataji wa polisi kuna namna ambavyo unaendana na utamaduni wa nchi husika. Ukamataji kuna polisi kwa mfano pale Zanzibar inaweza kufuata shehe wahitajika,
Ana tuondoke.
Tuondoke zetu twende.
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 Tutakuhitaji.
Unaweza ukaambia bwana kuna kitu ninamalizia hapa kidogo.
Basi tutakusubiri hapa nje.
Akamwambia akamwambia hivyo, akamwambia hivyo, akamwambia basi wewe chukua pingu kabisa utakuja nazo.
Alafu kuna polisi wa majirani zetu, bomu la machozi kwao ni kitu tu cha kuambia ondokeni.
Jifunge.
Yaani ndio kauli kwamba sasa ondokeni. Unakula bomu.
Alafu kuna nchi nyingine akifika anakuambia bwana Unahitajika wapi? Kituoni. Nini? Utaenda kujielezea huko huko.
Utajulia huko huko.
Bro, vipi?
Utajulia huko.
Je, kama maelezo yatakuwa ni sahihi, basi rudi nyumbani.
Unahitajika. Utarudi nyumbani, tushakusumbua lakini utarudi.
Nchi nyingine hiyo.
Haya bana, hayo ndio nimeona hiyo kesi wanaendelea kwenda, lakini bado haijajulikana hatima yake itakuwa ni nini.
Bado bado. Sasa kwingineko bwana, maporomoko Hanang yachochea ukuaji wa tatizo la afya ya akili. Na mimi nawaambia
Kwa wale wahusika wa pale. Na tulizungumza kipindi kile wakati tukio limetokea, tukasema pamoja na tiba tunazotoa, misaada tunayopeleka ya kibinadamu, kujenga nyumba, kuwapa mahitaji na nini, tusisahau akili zao. Tulizungumza hapa, nakumbuka kwamba lazima wasaikolojia pia wakae kule sana.
Sasa wafanye jambo.
Kuna watu wameona matukio ya kutisha kweli kweli. Kwa hiyo ukimwacha na tukio lake kichwani, akikuwa nalo, hususan wale watoto wale, baadaye akikuwa na kuwa na picha ya kwamba yani hapa muda wote mlima unashuka huu.
Inakuwa shida. Na unajua ukijaribu kuangalia asilimia kubwa, mimi kufikia juzi nimetoa 100%, asilimia karibia 100 ya matukio yanasababishwa na afya ya akili. Tanzania ina watu takriban milioni 7 wenye shida ya afya ya akili. Kisa umeshawahi kupita kwenye hizi reels ambazo ziko Facebook na kadhalika. Umeona maudhui watu wanaoposti?
Ndio.
Unadhani mule ni kawaida Exaudi? Yaani unapita kwenye reels unaona mtu alivyovaa
Yapi? Mtandao wa
wote ule ambao una reels, Instagram ina reels.
TikTok pia huko.
Yaani video vifupi vifupi.
Vifupi.
Vitu watu wanavyoposti unaona kabisa hapa. Juzi nimemwona bibi mmoja makamo sana. Anasema anataka nini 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 nini.
Unataka kuunganisha na tatizo la afya ya akili.
Afya ya akili, yani afya ya akili ni
Tumechanganyikiwa. Kuna mzee mmoja kwa vijana tumechanganyikiwa.
tushapagawa. Bishia hapo. Ni shida pia afya ya akili. Kwa sababu unajua kati ya watu watatu
Amina napenda. Na niliambiwa dalili moja ya afya ya akili ni kuona wenzako wana changamoto.
Ana changamoto.
yani
Unajua hiyo? Yaani ukiona wenzako wana shida, yaani unaongea na mwenzako unaona ana shida ya afya ya akili.
Ukiona wenzako ana shida, wewe ndio mwanzo.
Ndio dalili.
na unajua ngoja nikwambie Exaudi.
Kwa hiyo exactly.
Fuatilia takwimu za magonjwa Wizara ya Afya.
Na wagonjwa wa akili wanapenda kujieleza.
Nitafutie ugonjwa wenye watu wengi.
Changamoto ya afya ya akili.
Wewe nitajie magonjwa tu, mimi nitakupa takwimu zake. HIV kuna watu milioni 1,700,000. Sawa. Saratani hawafiki milioni 2. Kisukari hawafiki milioni 2. Afya ya akili milioni 7. Blaza. Unajua something inabidi ifanyike.
Na hao milioni 7 ni hao ambao wametambulika.
Ndio waliotambulika. Sasa ukiachana yani
Kuna wale ambao tuko huku mtaani huko ambao tunachanganyikiwa asubuhi, jioni tuko vizuri tena, asubuhi tunachanganyikiwa tena. Sisi tunaingia kwenye kundi gani? Kuna sisi ambao sio, yani sio ya kudumu.
sasa
Kuna muda mchana ikifika linayumba, jioni tunatulia, tunapumzika.
linakaa
Sawa bana, nimeona gazeti la Uhuru ameandika Majaliwa awapa neno wa Tanzania, asema kila mwenye sifa ahakikishe anajiandikisha na kuboresha daftari la kupiga kura. Aweka wazi kwamba Tanzania bora ipo mikononi mwa wananchi wenyewe, awataka watoe maoni. Kisoma kwenye gazeti la Uhuru masuala hayo, awatoe maoni tu kwenye mambo mbalimbali yanaendelea.
Kwenye nini? Maoni kwenye nini? Haya.
Bana Masauni anasema upotevu wa watoto usitumike mtaji kisiasa.
Promo ndo hivi nilikuwa naongea na mtu hapa, yani kuna namna kauli ya utekaji umekithiri, yani sorry kwa sababu najua kuna familia kweli, kuna watoto, kuna familia nimeona post ndio, lakini kuna namna ambavyo watu sasa wanaichukua ni kama tumetekwa nchi nzima hivi. Mtu mwingine akasema matukio ya utekaji yamekithiri.
Wanaikuza
Kwa mfano juzi kuna bodaboda kapigwa, which is matukio ya yani sio
ambayo imeanza kuleta madhara mpaka kwenye, nimeona taarifa jana ya taharuki iliyozuka kwa watoto
Simiyu.
Bariadi.
Bariadi, kwa watoto kuwa kwenye mua.
Baba wa watu kaona huruma, ameenda kuchukua watoto wake wanne, akasema pandeni watoto no wakubwa. Wazazi mkuku, mama mama watekaji, mama mama.
Sasa unajua kuna jambo moja kisa. Sawa, mimi naweza nikasema hivi, kati ya matukio 30, 28 ya uongo, mawili ya kweli. Sawa, tukubali hivyo, tuseme hivyo.
Ndio.
Swali liko hivi. Haya mawili ya kweli, nani kadakwa? Nani kapelekwa mahakamani? Kaonekana. Unanielewa?
Maanake ya ukweli yakiisha yale ya uongo pia hatakuwepo.
Leta ya ukweli. Mimi nina tukio mpaka sasa hivi.
Sababu ni uwazi kwamba wapo watoto wanaopotea. Hiyo taarifa ukipita kwenye mtandao mtu anasema mtoto wangu kweli Arusha niliona wawili siku ile.
Kisa mimi
Siku yetu tulikuwa tuna mtoto wa Morogoro.
Lakini
Morogoro pia. Kwa hiyo
mtu akikutana
Ule ni utekaji.
wapo wa kweli. Ule sio utekaji, ni kupotea.
ndio sio kupotea, yule kuteka, yule katuteka.
Kwa tukio kama lile sisi tunazungumza kupotea ambao baadaye sasa alikuwa amepoteaje?
Utekaji na kupotea una tofauti, mstari wake uko wapi?
Upo, ni rahisi sana.
Kupotea ukienda pale Ubungo, pale Magufuli bus terminal.
Kupotea unawakuta.
Kesi ya